Mwalimu, tumepata taarifa leo, ulimwengu wa soka umepata tatizo, Maradona amefariki. Unamuongeleaje Diego Maradona kifo chake?
Sorry. No.
Tumepata taarifa ya kifo cha Diego Armando Maradona, top striker, mchezaji bora duniani, amefariki leo. Mwalimu Kashasha, unamuongeleaje
Of course yule familia ya mpira lazima tusikitike, ni wachezaji ambao ni role model kwenye soka la dunia hii. The same applies wakina Pele wamekuja, wakina Garrincha, wakina Stanley Matthew, wakina Eusebio alipofariki alizikwa kwa heshima zote Ureno kule. Leo wapo wakina Messi, wapo wakina Ronaldo. Wakifariki wale kwa namna yote ile lazima tusikitike, kwa sababu tunakosa taste ya watu fulani ambao walifanya vitu vikubwa kwenye soka hili la duniani. Kwa lazima tusikitike kama watu wa mpira, kwa sababu ni mchezaji ambaye ame inspire, ameshawishi baadhi ya vijana wengine waingie kwenye mpira labda kwa sababu ya style yake aliyokuwa anaicheza kwa wakati ule. Kwa hiyo lazima, huu ni msiba wa michezo wote, ni msiba wa dunia kwa ujumla wake, ukilinganisha na status aliyofikia
Maradona?
Maradona Diego.
Tukio gani ulikumbuka mwalimu?
Kwenye nini?
Maradona.
Miongoni yako mengi, lakini nakumbuka ile goli aliyofunga kwa mkono kwenye World Cup. Alafu akasema ni mkono wa Mungu.
Asante mzee. Asante. Ndio tukio pekee.
Cha kurudi nyuma, manake mnakuja ndani ya penalty box kujidefend. Na mkiingia kwenye penalty box nyinyi mko 8, wale wakaja 8 kwa mfano. Kuna watu 16 ndani ya kale kamraba kadogo ambako kana urefu wa mita 16.5. Sasa watu wakikaa 16 ndani ya penalty box hamwezi kutengeneza nafasi. Kwa maana hiyo backline watakuwa wanafanya makosa hapa na pale. Na ndio maana umeona kuna wakati walikuwa wanabutua mipira. Ni kwa sababu huwezi kuinitiate movement kutokana na watu wengi wamejaa kwenye eneo moja. Lakini otherwise kwa sababu wako injured, wana stamina, ndio maana walikuwa wanajaribu kupiga mipira mirefu inadondoka kwa walinzi wa Azam, wanaanza tena kushambulia. Lakini otherwise kama Yanga ungekuwa nafunguka kwa kufuata ile mipira, walikuwa wanajua kwamba huenda injury itakuwa ni problem kwa wao kuweza kuregain possession na kuweza kupata nafasi rahisi ya kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanacheza collective football ili kuwafanya Yanga waweze kujaa kwenye penalty, walazimishe makosa, iwe foul ama chochote kile, wapate advantage ya kucheza ule mpira. Lakini otherwise beki ya Yanga nafikiri inahitaji maarifa ya ziada ili uweze kupenetrate pale, kwa sababu ya walinzi wao wale wawili wa katikati wakisaidiana na fullbacks wao.
Idadi ya wafungaji wa Yanga hivi sasa imekuwa ikitoka kwa viungo tofauti na maforward. Unahisi forward ya Yanga ni butu kiasi hicho?
Of course kwenye football kuna mambo mengi, ndio maana tunaleta walimu. Walimu kazi yao ni kustudy na kuweza kuainisha weakness za team. Ukisha identify weakness za opponent, maana unafanyia kazi weakness zile, lakini at the same time lazima uidentify weakness za timu yako. Yanga sio kwamba hawana watu ambao hawawezi kufunga, isipokuwa ni kwamba hawana watu by nature ambao ni clinical finisher. Clinical finisher kwenye mpira maana yake ni kwamba mtu anayekaa kwenye nafasi kwa wakati mwafaka, kwa anafanya kupunch tu ule mpira unaingia. Kwa hiyo Yanga with the time wanaweza akafanikiwa. Leo amemleta Kaseke na Nchimbi kwa sababu ya role mbili. Moja, kuwachosha mabeki wa Azam, sababu Nchimbi anakimbia na ni mpambanaji, Kaseke anakimbia na ni mpambanaji. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kupata watu. Sasa hiyo ni kazi ya kwenye dirisha dogo kama watakuwa wameliona vile. Otherwise Yanga kwa nyuma itakuwa ni, kwa hiyo wakipata idara yenye kustrike mabao, ina maana na midfield itapumua, backline itakuwa inapata nafasi ya kurecover. Unaweza ukaona Lamine mara mbili tatu ameanguka akatolewa nje. Tonombe Mukoko ametolewa nje, lakini ile ilikuwa ni pressure kubwa ya Azam ambayo walikuwa wanakuja nayo. Kwa hiyo technically ni kama walikuwa wanataka timu irecover. Ukiwa under pressure sana, normally huwezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na mara nyingi unakosa perfection, unakosa uhakika, accuracy inapungua. Unaweza kupiga boko nyewe Waswahili mnaita, alafu ule mpira ukuli kambani, ama ukampa adui ukamsaidia, ukamsetia akafunga bao.
Mwalimu, tumeona baadhi ya timu nyingi sana duniani zina kikosi cha kwanza, lakini leo tumeona Mwalimu Kaze amebadilisha takriban wachezaji wanne. Unadhani katika kutafuta taji msimu huu mpaka sasa hivi Kaze anaonekana bado hajapata kikosi cha kwanza, unadhani anaweza akapata taji kweli msimu huu?
Labda nikuulize swali, una uhakika hajapata kikosi cha kwanza?
Kwa sababu anabadilisha wachezaji sana.
Hiyo ni kawaida, na ndio maana kuna room ya kufanya substitution. Unajua kubadilisha wachezaji haina maana wachezaji sio bora. Maana yake anaweza kama mchezaji ile work rate tunaita ile endurance imepungua. Akiwa amechoka unatarajia nini? Lazima atoke. Deus Kaseke amefunga lile goli. Lakini at the end of the day amempumzisha kwa sababu anaangalia na pace ya mchezo na pressure ya mchezo. Kwa hiyo usingoje mchezaji awe na mental fatigue alafu ashindwe kuoperate vizuri kichwani. Then useme kwamba afai. Mtoe akiwa fresh, uingize mtu akiwa fresh, umaintain kasi na nguvu ya mchezo. Mechi kama ya leo sio masiara.
DX Cross.
Walimu kazi yao ni kustudy na kuweza kuainisha weakness za team. Ukisha identify weakness za opponent, Maanake unafanyia kazi weakness zile, lakini at the same time lazima uidentify weakness za timu yako. Yanga sio kwamba hawana watu ambao hawawezi kufunga, isipokuwa ni kwamba hawana watu by nature ambao ni clinical finisher. Clinical finisher kwenye mpira maanake ni kwamba mtu anayekaa kwenye nafasi kwa wakati mwafaka, kwa anafanya kupanchi tu ule mpira unaingia. Kwa hiyo Yanga with the time wanaweza akafanikiwa. Leo amemleta Kaseke na Nchimbi kwa sababu ya role mbili. Moja, kuwachosha mabeki wa Azam, sababu Nchimbi anakimbia na ni mpambanaji, Kaseke anakimbia.
Lakini leo tumeona Mwalimu Kaze amebadilisha takriban wachezaji wanne. Unadhani katika kutafuta taji msimu huu mpaka sasa hivi Kaze anaonekana bado hajapata kikosi cha kwanza. Unadhani anaweza akapata taji kweli msimu huu?
Labda nikuulize swali, una uhakika hajapata kikosi cha kwanza?
Kwa sababu anabadilisha wachezaji.
Hiyo ni kawaida, na ndio maana kuna room ya kufanya substitution. Unajua kubadilisha wachezaji haina maana wachezaji sio bora. Maana yake anaweza kama mchezaji ile work rate tunaita ile endurance imepungua. Akiwa amechoka unatarajia nini? Lazima atoke. Deus Kaseke ndiye amefunga lile goli, lakini at the end of the day amempumzisha kwa sababu anaangalia na pace ya mchezo na pressure ya mchezo. Kwa hiyo usingoje mchezaji awe na mental fatigue alafu ashindwe kuoperate vizuri kichwani, then useme kwamba afai. Mtoe akiwa fresh, uingize mtu akiwa fresh, umaintain kasi na nguvu ya mchezo. Mechi kama leo sio masiara. Kwa hao ni watu binadamu, wanachoka, wanatumia nguvu, wanatumia akili. Kwa hiyo unaweza kuangalia. Kwa hiyo kikosi cha kwanza tunaita 11 possibles ameshawapata, lakini pia huwezi kumlaumu, ni mgeni, timu kakuta rundo la wachezaji kaambiwa ni hao, fundisha. Kwa hiyo anaweza kaa na struggle kutafuta wachezaji wake wa kwanza, na mwisho wa siku atakuwa comfortable kwenye kupanga kikosi.
Halo, halo. Halo, halo.
Niambie kwa nini mnamfukuza?
Tunamfukuza kwanza. Si unaona kwanza tulivyopendeza? Hebu angalia watu tulivyopendeza, angalia tulivyopendeza. Yaani tuwatia uganga, sasa hapa tumtaki. Waganga wenzake, wacha wenzake hapo kule. Sio kama sisi kama na Yanga. Sasa tumtaki atusumbua kama vile tunavyomfukuza. Sisi kwetu ndo Yanga ndo kila kitu.
Wanasema mpira ni amani, mpira sio
Ya kweli, kweli kweli. Tunamfukuza kwa sababu si japokuwa ndio tunajua mpira amani siku zote anaongea, lakini sisi hatumuhitaji sisi hapa. Aende kule kwa mashabiki wenzake, akakaa jukwaa la Azam le pale.
Mmejipangaje siku ya leo na ushindi?
Leo ni ushindi tu, leo ni ushindi. Yaani leo tunachukua pointi 3 muhimu. Tunamtaka huyo Dube, tunampaka Shedo Dube. Huyo Dube tunampaka Shedo, tunamkabidhi Mukoko Tonombe.
Unafikiri leo mnakuja kukaa kwenye kilele cha ligi?
Ya. Yaani unauliza, yaani kitu ni kweli, leo tunakaa juu kileleni. Tunakaa juu kileleni pointi 3, 3. Na leo tunashinda 3. Sio hiyo swala hilo.
DX Cross.